Inawezekana watu wakatofautiana. Nadhani taifa lisijikite sana kwenye bei huku, kwenye bei elekezi za barakoa na kila kitu. Kama unaona mtu amevaa barakoa ya kushona, hebu jitahidini sana pia, nenda kwa fundi kajipime, shona barakoa zako 3 10, utakuwa unazibadilisha kila siku. Na hizi barakoa ni zinafurika. Mmenielewa ndugu zangu? Chemsha maji yako ya moto, weka sabuni, nyukuta namna hii, barakoa anika, piga pasi, hakuna kirusi hapo. Chukua barakoa zako hata 20 ambazo kwa siku unazivaa mbili mbili, fua. Sasa kama unakuta kuna mwenzako amevaa barakoa ya kushona, alafu unamlalamikia kwa nini anauza kwa bei ya ghali, nenda kashone ya kwako ili uwe na amani ya barakoa. Lakini tukianza sana kuwaelekeza hawa, atakwambia mkuu, mimi ninunua kitambaa 2500, nimeona niuze barakoa 1500 500. Siwezi kukataa, siwezi kumuingiza matatani huyu. Na katika kitu ambacho mimi nimefurahi kweli kweli, waliposema matangawizi na malimau na manini yanasaidia, kwa kweli naomba hili swala liendelee, kwa sababu mkulima wa matangawizi haya leo yuko juu. Katika mtu ambaye kwa kweli leo anaweza kununua fuso ghafla ni mkulima aliyenyanyaswa kwa miaka mingi. Sasa Mungu ameligeuza kibao. Leo hii tangawizi, leo hii limau, leo hii mkaratusi, leo hii sijui nini, imekuwa ni mali adimu kama dhahabu ya Chunya. Sasa mkulima wache ale raha bwana. Kwa miaka mingi naye ameteswa sana. Na mimi nasema kama chungwa litafika 2000 moja na liuzwe 2000, kwa sababu gharama za kulima ni kubwa, na mkulima huyu amenyanyaswa, afidie na hela alizoibiwa na watu hawa kwa miaka mingi sana. Na ambaye anatangaza kabisa kama ni 1000 iuzwe, na kuambia tutanunua, kwa sababu ni principle tu. Acha bia siku mbili, peleka kanunue limau. Acha soda siku mbili, peleka kanunue limau. Leo watu wanajaa sokoni kununua haya madudu kuliko kujaa baa kunywa bia. Hii is glory to God kabisa. Mungu ametenda miujiza kwa mkulima huyu kabisa kabisa. Lakini jambo jingine ulizungumzia kuhusiana na wagonjwa. Wagonjwa hawa tunao, na kama nilivyosema hapa tulishakuwa na mgonjwa ambaye anatoka Tunduma. Maana ni kwamba sisi Mbeya, mnakumbuka kwamba sisi hii ni hospitali yetu ya rufaa ya kanda. Si mnajua eh? Hospitali ya rufaa ya kanda maana yake unaweza tukawa na mgonjwa wa Songea, tunaweza tukawa na mgonjwa wa Katavi, tunaweza tukawa na mgonjwa wa Rukwa, tunaweza tukawa na mgonjwa wa Dar es Salaam anayepita tu kuelekea Songwe akajikuta vibaya akaingia hapa. Kwa hiyo idadi zaidi na takwimu zaidi kuhusu wapi hasa wanatoka hawa mimi sinazo, lakini na uhakika kwamba wote si lazima wawe watu wa Mbeya.